Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Ruvuma, Tutubert Ngonyani, amesema ameridhishwa na namna mchakato wa awali wa kuwapata wagombea wa nafasi za ubunge ulivyofanyika, huku akiongeza kuwa mfumo huo utaondoa malalamiko.
Kila wajumbe wameshangaa kitu kimoja, kuona kwamba kura zinapigwa kwa uwazi na zinahesabiwa kwa uwazi, na hiyo taratibu hizo kwa kweli zimepunguza kero za kuwa na malalamiko mbalimbali kwamba mimi nilikatwa kwenye chumba, kura zangu zimeenda sehemu fulani. Lakini kwa utaratibu huu kwa kweli uendelee vizuri, na kwa kweli kila mmoja amesifia, hata yule alikuwa na moyo kwamba kusema kwamba kule nitapigwa kwenye meza au kwenye chumba ya kuhesabia kura. Na kwa kweli utaratibu tuliopanga na kila mmoja anashika kura zake na natangazwa hadharani, kwa kweli hii imetoa matatizo au changamoto mbalimbali.
Katika hatua nyingine, Ngonyani amesema kamati ya utekelezaji ya CCM mkoa wa Ruvuma ikiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Odo Mwisho imefanya kazi kubwa ya ufuatiliaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ili iweze kukamilika kwa wakati.
Nampongeza mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Mwisho kwa namna alivyozingatia kufuata ratiba kwanza ya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwani tulivyokwenda kwenye ziara mkoa mzima imesaidia sana kusukuma changamoto ambazo zilikuwa tumezikuta katika kila maeneo ya miradi. Na hata hivyo mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Ruvuma alipokuwa anakuta maeneo kwamba mradi unakwama, alikuwa haoni tabu, anawapigia mawaziri wahusika wenye dhamana ili waweze kutekeleza mikwamo ya kwa mfano maji, matenki ya maji, mabomba na zahanati na vituo vya afya. Kwa kweli nampongeza kila alipokuwa naongea na mawaziri wenye dhamana, na utekelezaji ulifuatwa, uliletwa mara moja katika kumaliza au kutoa changamoto zilizokuwepo. Lakini vile vile mwenyekiti wetu wa CCM Taifa ndugu John Pombe Magufuli alipongezwa sana katika kila maeneo tulivyokuwa nakwenda kwenye ukaguzi wa miradi hiyo. Vile vile alipongezwa katika kupanua wigo wa vikao vya chama na wajumbe wake. Kwa mfano kama mikutano mikuu yote ya Chama cha Mapinduzi ya kata wameongezwa sasa, wajumbe wake wamekuwa na mabalozi wote wa Chama cha Mapinduzi watakuwa wajumbe kwenye mikutano yote ya mikuu ya nini ya kata.
Mimi naitwa Shehani Mzaina na hii ni Ruvuma TV Online. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa acha mawazo yako kwenye comment.